Neno la Mungu. Karibuni.
Amejibu maombi, amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya moyo, jamani Yesu amefanya. Amejibu maombi, amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya moyo, jamani Yesu amefanya. Amejibu maombi, amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya moyo, jamani Yesu amefanya. Yesu amejibu maombi, amejibu kwa wakati, amejibu haja ya moyo, jamani Yesu, Yesu amejibu maombi, amejibu kwa wakati, huyu Yesu, jamani Yesu amefanya, amejibu maombi, amejibu kwa wakati Bwana, amejibu haja ya moyo, jamani Yesu amefanya, amejibu maombi, amejibu kwa wakati, huyu Yesu amejibu haja ya moyo, jamani Yesu amefanya, Yesu amejibu maombi, amejibu kwa wakati, Yesu, jamani Yesu amefanya. Makofi ya juu twende kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu. Yesu amejibu maombi niliyomuomba, amejibu haja ya moyo, jamani Yesu, Yesu amejibu maombi, amejibu kwa wakati, huyu Bwana Yesu, jamani Yesu, tunamuinua Yesu kwa makofi, tunampa juu sana. Yeye amejibu maombi tumuombayo. Yeye anastahili sifa, anastahili heshima, anastahili utukufu. Yesu amejibu maombi. Amejibu huyu Yesu, jamani Yesu, Yesu amejibu, amejibu. Niliyemuomba kwa muda mrefu. Yeye Yesu, jamani Yesu, haleluya, haleluya.
Yeremia 29 mstari ule wa 13 unasema, nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Katika kipindi hichi cha majira ya maandalio ya maisha yajayo, mwambie Yesu, nataka nikujue zaidi.
Ili niwe na amani. Nataka nikujue sana. Tafuta kumjua Yesu katika maisha yajayo. Tafuta kumfahamu zaidi ili uwe na amani, ndipo hayo mema aliyoyaandaa kwa ajili yako upate kuyaona.
Kwa wema wako. Asante Roho Mtakatifu kwa uaminifu wako. Asante Roho Mtakatifu. Mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu kwa kinywa chako. Ndiyo, fungua moyo wako. Fungua kinywa chako, mwambie Mungu asante, mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante. Tamka, tamka, tamka. Kuna uwepo wa Mungu hapa, kuna mafuta ya kiungu hapa. Shukuru Mungu, mwambie Mungu asante, mwambie Mungu asante. Mwambie Mungu asante, mwambie Mungu asante. Roho Mtakatifu yuko hapa kwa ajili yetu. Roho Mtakatifu yuko hapa kwa ajili yetu. Roho Mtakatifu anapita ndani yako unaposhukuru, unapotamka, unapotamka. Kuna wengine wanafunguliwa, kuna wengine wanafunguliwa, kuna wengine wanafunguliwa, kuna wengine wanafunguliwa katika jina la Yesu. Asante Roho wa Mungu, asante Roho mwaminifu, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu. Pita ndani yao Bwana wa mabwana, pita ndani yao na mafuta yako, pita na uweza wako, pita na nguvu zako, pita na upako wako katika jina la Yesu Kristo. Na mapepo yaliyokaa kwenye tumbo la uzazi, mapepo yaliyokaa kwenye kifua, mapepo yaliyokaa kwenye uti wa mgongo, hayana mamlaka, yanaachia, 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 yanaachia kwa jina la Yesu. Nguvu za giza sikia, toka ndani yake, toka ndani yake, achia, achia koo lake. Goita sikia, toka kwa jina la Yesu. Magonjwa ya tumbo, toka kwa jina la Yesu. Huna mamlaka, achia masikio yake, achia sikio la kulia, achia sikio la kushoto, achia, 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 achia ndani yake, toka pepo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nyanyua mikono yako juu. Kuna moto wa Roho Mtakatifu unapita ndani yako kwa ajili yako leo. Kuna neema ya Mungu inapita ndani yako kwa ajili yako leo. Tamani usije ukapitwa kabisa na neema hii, usije ukapitwa na uwepo huu, usije ukapitwa na nguvu za Mungu hizi, usije ukapitwa kabisa na upako wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anakutembelea mahali ulipo. Neema ya Mungu inashuka juu yako. Hautakuwa wa kawaida, hautakuwa wa kawaida. Historia yako inabadilika, maisha yako yanabadilika, historia ya familia yako inabadilika, machungu yanaondoka, uzima unaingia ndani yako, furaha inaingia ndani yako, kicheko kinaingia ndani yako, uzima unaingia ndani yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ndio, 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 ndio. Bado moto unapita, moto unapita, moto unapita. Moto wa Roho Mtakatifu unapita ndani yako, unapita ndani yako. Nasikia Roho Mtakatifu anasema kesi yako imeisha, kesi yako imeisha, kesi yako imeisha, kesi yako imeisha. Tatizo lako limeondoka, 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 limeondoka. Achia mkono wake wa kushoto, achia mkono wake wa kushoto, achia uchumi wake, achia fedha zake kwenye mkono wa kushoto. Toka, achia, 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 achia. Utajiri na heshima uko kwenye mkono wako, uko kwenye mkono wako. Utajiri na heshima uko kwenye mkono wako, uko kwenye mkono wako kwa jina la Yesu. Roho ya umaskini aga, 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 aga. Roho ya umaskini achia, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Huo mnyororo kwenye mguu, huo mnyororo kwenye mguu unaondoka, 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 unaondoka kwa jina la Yesu. Kinachokupunguzia mwendo, kinachokupunguzia mwendo, hicho kinachopunguza spidi yako, spidi ya kufanikiwa kwako, kinaondoka, kinaondoka, kinaondoka. Omba, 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 fungua kinywa chako, usinyamaze, usinyamaze, omba, maanisha, maanisha, maanisha. Kuna uwepo wa Mungu hapa, kuna uwepo wa Mungu hapa, kuna jambo linabadilishwa kwenye maisha yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu. Maumivu ya kichwa upande mmoja, maumivu ya kichwa upande mmoja, toka, sikia neno la Bwana. Achia kichwa chake, achia ufahamu wake, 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 achia maisha yake, achia familia yake, toka kwa jina la Yesu. Shukuru Mungu, endelea kumshukuru Mungu, endelea kumshukuru Mungu, endelea kumshukuru Mungu. Kuna kitu kinafanyika kwenye maisha yako, kuna kitu kinafanyika kwenye maisha yako. Mshukuru tu. Wewe mwambie asante, mwambie asante, mwambie asante, mwambie asante, mwambie asante. Mshukuru kwa ajili ya uchumi wako, kwa ajili ya familia yako. Mshukuru, mshukuru, mshukuru katika jina la Yesu. Baba, asante kwa wema wako. Baba, asante kwa wema wako. Baba, asante kwa fadhili zako. Baba, asante kwa uaminifu wako. Baba, asante kwa uaminifu wako. Ndio.
Ndio, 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 kuna kitu kinafanyika, kuna kitu kinafanyika, kuna kitu kinafanyika, kuna kitu kinafanyika. Yawezekana ukutegemea kwamba leo utafunguliwa, ukutegemea kwamba leo utapokea. Leo unapokea, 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 leo unapokea. Umeomba kwa muda mrefu, lakini leo unapata, leo unapata, leo unapata. Ndio, ndio, naona malaika wameshuka hapa wengi sana. Naona malaika wameshuka wengi hapa. Naona malaika wameshuka hapa wengi. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu. Wahudumie watu wako Roho Mtakatifu, wahudumie watu wako. Ndio, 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 ndio. Roho Mtakatifu anapita kwa kasi, anapita kwa kasi, anapita kwa kasi, anapita kwa kasi, anapita kwa kasi. Hautapitwa leo. Leo ni siku yako, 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 leo ni siku yako. Roho Mtakatifu anakuhudumia, Roho Mtakatifu anakuhudumia. Ndio, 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 ndio. Roho Mtakatifu anapita kwenye kiti, anapita kwenye kiti chako, anapita kwenye kiti chako, anapita mahali ulipo, anapita kwenye nyumba yako, anapita kwenye familia yako, anapita kwenye biashara yako, anapita kwenye kazi yako. Hiyo vita ofisini, hiyo vita ya biashara, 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 hiyo vita ya biashara. Sikia neno la Bwana, moto unapita. Hiyo vita ya kibiashara leo inakwisha, leo inakwisha, leo inakwisha, leo inakwisha. Vita ya kibiashara, vita ya kibiashara, vita ya kibiashara inaachia, inaachia. Leo, leo ni kikomo chake kwa jina la Yesu. Naona Bwana anachora mstari. Mateso yako yameisha, mateso yako yamekwisha, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ndio, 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 ndio. Ndio, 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 ndio. Ndio, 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 ndio. Ndio, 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 ndio. Roho Mtakatifu anakuhudumia. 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 Roho Mtakatifu, tembea ndani yake. Rekebisha kilichokuwa kimeharibika. Rekebisha kilichokuwa kimeharibika kwa jina la Yesu. Roho ya kucheleweshwa inaondoka. Roho ya kuchelewa kufanikiwa inaondoka. Roho ya kuchelewa kufanikiwa inaondoka. Inaondoka, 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 inaondoka ndani yako. Roho ya kuchelewa kufanikiwa, hautachelewa tena. Naona spidi ya kiungu ikiingia ndani yako. Naona spidi ya kiungu ndani yako. Naona spidi ya kufanikiwa ndani yako. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Kuna kitu kinafanyika. Vitu vinavyotembea kwenye mwili wako usiku vinaondoka. Vitu vinavyotembea kwenye mwili wako usiku, inatembea upande wa mgongo kwenda upande wa kushoto, vinaondoka, vinaondoka, vinaondoka leo. Leo ni mwisho, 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 mwisho wa mateso yako, mwisho wa mateso yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Agano la kuzimu linavunjika, agano la kuzimu linavunjika, linavunjika, linavunjika. Agano la kuzimu linavunjika, linaachia maisha yako, linaachia maisha yako, linaachia maisha yako. Huyo aliyekutamkia kwamba hautafanikiwa kwenye hii biashara, hautafanikiwa kwenye hiyo kazi, hautafanikiwa kwenye utumishi wako, oh, haya maneno yanavunjika, haya maneno yanavunjika, haya maneno yanavunjika, haya maneno yanavunjika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maanisha, maanisha, omba tu, omba. Kuna mabadiliko yanatokea kwenye maisha yako, kwenye familia yako. Kuna mabadiliko yanatokea, kuna mabadiliko yanatokea, kuna mabadiliko yanatokea. Kuna kitu kinafanyika ndani yako, kuna kitu kinafanyika kwenye familia yako, kuna kitu kinafanyika kwenye utumishi wako, kuna kitu kinafanyika kwa mzaliwa wa kwanza, huyo mtoto ambaye haelewi darasani. Iko neema ya Mungu inapita ndani yako kwa jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu. Shukuru Mungu, mshukuru Mungu, ndio. Shukuru, omba, fungua kinywa chako, Omba, shukuru, mwambie tu Mungu asante, mwambie tu Mungu asante. Mungu ndiye aliyekufikisha hapa, Mungu ndiye aliyekufikisha hapa, Mungu ndiye amekusaidia mpaka hapa. Ndio, mshukuru, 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 mshukuru Roho Mtakatifu katika jina la Yesu. Jesus, Jesus. Sante Roho Mtakatifu, sante Roho Mtakatifu, sante Roho Mtakatifu, sante Mwana wa Mungu, sante Yesu Kristo, sante Yesu Kristo. Ninaona milango inafunguka miwili miwili, ninaona milango inafunguka dabo dabo, ninaona milango yako inafunguka dabo dabo, ninaona milango inayofunguka miwili miwili. Ndio, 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 ndio. Roho Mtakatifu pita, fungua huo mlango, ufanye huo mlango kuwa dhahiri, ufanye huo mlango kuwa dhahiri, mlango wa kiuchumi, mlango wa biashara, mlango wa mtaji mkubwa wa kibiashara. Ndio, huo mlango unafunguka, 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 huo mlango unafunguka kwa jina la Yesu. Ndio, ndio, ndio. Sante Roho Mtakatifu, sante Roho Mtakatifu, sante Roho Mtakatifu, sante kwa uaminifu wako, sante kwa uaminifu wako, sante kwa kibali chako, sante kwa ukuu wako, sante kwa neema yako, sante kwa ukuu wako, sante kwa ukuu wako, katika jina la Yesu. Jesus of Nazareth. Miguu yako inatiwa nguvu, miguu yako inatiwa nguvu, miguu yako inatiwa nguvu, miguu yako inapokea nguvu mpya. Unapokea nguvu ya kuendelea tena. Wewe uliyekata tamaa, wewe uliyekata tamaa, unasema haiwezekani tena, miguu yako inapokea nguvu. Inawezekana, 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 inawezekana. Hiyo biashara ndogo unayofanya inawezekana. Hii lazima iwe hai, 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 lazima iwe hai kwa jina la Yesu. Jesus. Uhai kwenye maisha yako, uhai kwenye maisha yako, uhai kwenye maisha yako, uhai kwenye uchumi wako, uhai kwenye familia yako, uhai kwenye miradi yako, uhai kwenye mabanda ya ng'ombe, ya kuku, uhai kwenye sekta ya utalii, uhai kwenye sekta ya kilimo, uhai kwenye sekta ya usafirishaji, uhai, uhai kwenye biashara, uhai. Tunaachilia kijani, kijani, kijani kwenye maisha yako. Lazima uone kijani, lazima uone kijani kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Jesus. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Jesus.
Zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu. Hakika wema nazo fadhili zitanifuata mimi, nitakaa nyumbani
Sasa tunamwalika Roho Mtakatifu atufundishe sasa, tuimarishe katika imani yetu. Amen. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi sana. Naomba uketi katika uwepo wa Bwana. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Fungua Biblia yako takatifu, kitabu kile cha Esta, kitabu kile cha Esta mlango wa 4, kitabu cha Esta mlango wa 4 mstari wa kwanza hadi ule wa 4. Kitabu cha Esta mlango wa 4. Kitabu cha Esta kipo mbele ya kitabu cha Nehemia. Unatoka Ezra unaenda Nehemia, ndio unaenda kitabu cha Esta. Mlango wa 4 mstari wa kwanza hadi wa 4. Neno la Mungu linasema, basi Mordekai alipojua mambo yote yaliyofanyika, alizirarua nguo zake, akajivika gunia pamoja na majivu, akatoka hata kufika katikati ya mji, akalia kwa sauti kuu ya uchungu. Pia akafika hata mbele ya mlango wa mfalme, maana hakuna awezaye kuingia ndani ya mlango wa mfalme hali amevaa magunia. Na katika kila jimbo ambako amri ya mfalme na mbiu yake imewasili, palikuwako msiba mkuu kwa Wayahudi, na kufunga na kulia na kuomboleza, hata wengi wakalala juu ya gunia na majivu. Basi wajakazi wake Esta na wasimamizi wake wa nyumba wakamjia kumpasha habari, naye malkia akahuzunika mno, akampelekea Mordekai mavazi ili kumvika na kumwondolea gunia lake, walakini yeye asikubali. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tumepewa kichwa cha somo kinachosema kumtegemea Mungu ni maandalizi ya maisha yajayo. Naomba tuseme wote maneno haya. 1, 2, 3. Kumtegemea Mungu ni maandalizi ya maisha yajayo. Mara ya pili, kumtegemea Mungu ni maandalizi ya maisha yajayo. Mara ya mwisho. Kabla sijaingia kufafanua neno hili ambalo nimelisoma, nataka nikupe historia fupi. Zamani kulikuwa kuna mfalme mmoja anaitwa Ahasuero. Huyu mfalme alikuwa ametawala bara la Hindi pamoja na Kushi, sehemu ya Kushi. Bara la Kushi ni bara la Afrika, maeneo ya Misri. Maandiko yanatuambia alitawala majimbo 127, na katika kila jimbo ameweka kiongozi wake. Katikati ya wale viongozi akateua kiongozi mmoja anaitwa Haman. Huyu kiongozi anaitwa Haman, maandiko yanatuambia alikuwa anapenda sana kusujudiwa. Watu walikuwa wakimuona wanainama, wanapiga magoti, wanamsujudu. Baadaye Wayahudi wakasema, hapana, sisi tulipewa amri ya kwanza inayosema usimwabudu Mungu mwingine isipokuwa yeye Mungu aliye hai. Kwa hiyo wao wakakataa kusujudu, na aliyekuwa anaongoza Wayahudi kwenye kile kipindi waliokuwa wamesambaa kwenye yale majimbo alikuwa anaitwa Mordekai. Huyu Mordekai alikataa kumsujudia kabisa huyu kiongozi wa karibu na mfalme aliyekuwa anaitwa Haman, au mshauri wa mfalme aliyekuwa anaitwa Haman. Alikataa kumsujudia kabisa. Maandiko yanasema baada ya hapo wale watu waliokuwa wanamsujudu huyu Haman wakampa habari kwamba sisi tunapoinama na kukusujudia, yuko mmoja ambaye yeye hafanyi kitu chochote, yeye anasimama tu, anasema hakuna mwingine anayestahili kuabudiwa, anayestahili kusujudiwa isipokuwa ni Mungu aliye hai. Kwa hiyo hafati amri ya mfalme. Maandiko yanasema Haman akakasirika, akaenda akamshawishi mfalme ili aweze kupitisha sheria inayosema iwaangamize Wayahudi wote, kwa sababu ile Kile kitu ambacho Mordekai alikuwa anafanya hata Wayahudi nao hawaruhusiwi, nao Wayahudi wanafata hivyo hivyo. Kwa hiyo akasema ni bora kuangamiza kiongozi mpaka mtu wa chini kabisa, Wayahudi wote waangamizwe. Ikatolewa amri ya mfalme na mfalme aliunga mkono na akaomba, huyu Hamani akaomba fedha kwa ajili ya wale wote watakaokuwa wanatekeleza mauaji, kwamba walipwe talanta 10,000 kila mmoja atakayekuwa anatekeleza mauaji ya Wayahudi. Ndipo baadaye Mordekai alipopata habari, ndio hii tunasikia sasa, Mordekai akararua mavazi yake, akajivika mavazi ya magunia, akajipaka majivu, akakimbia katikati ya mji kutoa taarifa kwa Wayahudi wote kwamba sasa ni saa ya kuomboleza kwa sababu tunaangamia. Sivyo tu, akakimbia kwa mfalme akaenda kuomba ili kuzuia amri hiyo. Lakini baadaye huyu Esther ambaye alikuwa ni malkia, Esther alikuwa ni binamu wa huyu Mordekai. Esther alikuwa Myahudi, lakini ndio aliyepata fursa ya kuolewa na mfalme kipindi hicho, kwa hiyo akawa ni malkia. Esther alipopata habari, kuna utaratibu wa kuingia kwa mfalme. Uruhusiwi kuingia kwa mfalme kwa kuvaa magunia, unatakiwa uvae vizuri. Esther akakimbiza mavazi kwenda kumvalisha binamu yake ili asije akaaibisha ufalme, ili asije akaaibisha ufalme ulioko pale. Baadaye Mordekai alikataa kwa sababu yuko kwenye maombolezo. Maandiko anasema ndipo akayakataa yeye asikubali yale mavazi kwa sababu yuko kwenye maombolezo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapo tunatumia familia hii ya Mordekai pamoja na Esther na Wayahudi kujifunza namna ya kumtegemea Mungu. Amen. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo lazima tujifunze namna ya kumtegemea Mungu. Kumtegemea Mungu maana yake nini? Kumtegemea Mungu maana yake nini? Kumtegemea Mungu ni kutambua kuwa yeye ndiye mwenye suluhisho la kesho yetu. Kumtegemea Mungu ni kutambua kwamba Mungu ni suluhisho la kesho yetu. Ikiwa kuna jambo lolote linalotaka kuja kwenye maisha yetu kule mbele, yeye ndiye anayeweza kutatua, kuzuia mabaya. Kama alivyoweza kuzuia mabaya yasiwapate Wayahudi, ndivyo anavyoweza kuzuia mabaya yasitupate sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Mordekai alipoona hatari iliyokuwa mbele yao, alikimbilia kwa Mungu kwanza kwa kufunga na kuomboleza. Ishara ya magunia ilikuwa ni ishara ya kuomboleza kwamba mimi nimeshuka ili wewe Mungu uinuliwe. Kwa hiyo anavua mavazi yake ya uongozi, anavaa mavazi ya kuomboleza ili kumpa Mungu nafasi ya yeye kuingilia kati maangamizo yaliyopigwa muhuri na mfalme kwamba Wayahudi wote wafe. Kwa hiyo yeye akaingia kwenye magoti kumlilia Mungu. Kwa nini? Kwa sababu msaada wake wa pekee utatoka kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Angalia Zaburi ya 121 mstari wa kwanza na wa pili. Zaburi ya 121 mstari wa kwanza na wa pili. Anasema, nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Naomba tuseme wote maneno haya. Sema, msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Daudi anataka kutuambia nini? Anasema hakuna msaada bora unaopita msaada wa Mungu. Msaada wa Mungu pekee ndio msaada uliothibitishwa kwenye vipimo vya kiungu kwamba unaweza kutusaidia kututoa mahali pamoja na kutupeleka mahali pengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini tunamtegemea Mungu sisi wa Kristo? Ni kwa sababu Mungu ana njia kwa ajili yetu. Kwa nini tunamtegemea Mungu? Ni kwa sababu Mungu ana msaada kwa ajili yetu. Mahali ambapo hatuna msaada, yeye analeta msaada. Wana wa Israeli walipokuwa wanatoka kwenye nchi ile ya utumwa ya Misri, mbele yao wakaona bahari na nyuma yao kulikuwa kuna jeshi la Farao. Walipofika hapo wakamlilia Bwana. Maandiko yanasema Mungu akamwambia Musa, waambie wana wa Israeli wasinililie, wasonge mbele. Nisaidie kumwambia jirani yako, songa mbele. Rudia tena, mwambie songa mbele. Kwa nini unasonga mbele? Kwa nini nasonga mbele? Kwa sababu sisi tumaini letu tumeliweka kwake. Mategemeo yetu yote tumemtegemea yeye kwa kiwango ambacho yeye anashuka kutupa msaada uliotukuka.
Ukimtegemea mwanadamu, wewe Mkristo, ukimtegemea mwanadamu unaanguka. Lakini ukimtegemea Mungu akamuinua mwanadamu ni sawa. Bwana asifiwe sana. Mungu yeye anaweza akatumia mtu kuleta msaada kwako, lakini wewe usimtumie mtu kupata msaada, wewe mtumie Mungu alete mtu. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Angalia Yeremia mlango wa 17 mstari wa 7 na wa 8. Yeremia 17 mstari wa 7 na wa 8. Yeremia mlango wa 17 mstari wa 7 na wa 8. Neno la Mungu linasema, amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji, uenezao mizizi yake karibu na mto. Hautaona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda. Amebarikiwa yule mtu anayemtumaini, anayemtegemea Bwana. Lakini yule anayemtegemea mwanadamu amefanyeje? Amelaaniwa. Kwa hiyo tukimtegemea Mungu tunabarikiwa. Bwana asifiwe sana. Tukimtegemea Mungu tunainuliwa. Amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Tumaini lako unaliweka wapi? Pale unapopita kwenye wakati mgumu wa kimaisha. Tuko duniani, kwenye dunia hii kuna shida na kuna raha. Kwenye dunia hii kuna magonjwa, kuna taabu, kuna mateso. Kuna wakati unapanda kiuchumi na kuna wakati unashuka kiuchumi. Wakati wako wa kushuka huwa unamtumaini nani? Unamtegemea nani kwenye maisha yako? Wakati huo ambao kuna msukosuko kwenye maisha yako, wewe tumaini lako umeliweka wapi? Amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana. Ukimtegemea Bwana unabarikiwa. Kuna viwango vya baraka ambavyo vinaonyesha kabisa wewe tumaini lako liko kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kumtegemea Mungu ni kuweka maisha yako rehani kwake. Unayakabidhi maisha yako, unamwambia sina msaada mwingine isipokuwa wewe. Kumtegemea Mungu unaandaa maisha ya kesho ukiwa leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajenga msingi ulio imara. Kumtegemea Mungu ni kumwambia Mungu, wewe unaona kesho, mimi ni kipofu kwa kesho. Kuhusu kesho yangu mimi ni kipofu. Wewe unamwambia wewe unaona kesho. Hakuna mtu anayejua kesho isipokuwa Mungu anaijua kesho. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Pointi ya pili, maombi. Maombi ni ufunuo wa kiroho wa kukusogeza wewe karibu na Mungu pale unapokuwa kwenye hatari. Mordekai aliona ufunuo wa pekee wa kumsaidia kutoka kwenye mateso na kutoka kwenye maangamizi yaliyotiwa muhuri na huyu mfalme anayeitwa Ahasuero, yaliyotiwa muhuri na huyu na mratibishaji mkuu anayeitwa Haman. Huyu jamaa aliona msaada pekee unaoweza kumsaidia ni maombi ya kufunga. Ni maombi ya kufunga. Kwa hiyo maombi yale yaliyofanyika katikati ya miji ile yote 127 yalikuwa ni maombi ni ufunuo wa kuwasaidia kusogea karibu na Mungu zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale unapopita kwenye mateso, kwenye changamoto, kwenye shida, maombi ya kusogeze karibu na Mungu. Kila saa unapoona mateso, kabla ya kusema mateso yako, kusambaza taarifa ya jinsi unavyoteseka, peleka taarifa mbinguni kwanza. Mbinguni unapelekaje taarifa? Mawasiliano yako ni kwa njia ya sala. Unaingia kwenye maombi kumweleza Mungu matatizo yako, changamoto yako, ili akuvushe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Angalia kitabu kile cha Esta mlango wa 4 mstari wa 16. Esta mlango wa 4 mstari wa 16. Baada ya Esta huyu malikia kupata taarifa amri iliyopitishwa. Malikia ni mke wa mfalme, lakini hajui kama mfalme amepitisha sheria ya maangamizi. Sasa alipopata taarifa, angalia mstari wa 16. Esta 4:16 anasema uende, anamwambia sasa Mordekai, uende ukawakusanye Wayahudi wote waliopo hapa Shushani, mkafunge kwa ajili yangu. Angalia hiyo formula. Mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana, nami wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria, nami nikiangamia na niangamie. Huyu ni mwanamke aliyedhubutu. Akasema, ili nina uhakika kwamba mtakapofunga na kusali mkaacha kula na kunywa, mimi nitaingia kinyume cha sheria.
Lakini nitakapoingia nina uhakika kabisa Mungu atafanya kitu. Lakini kama Mungu ameruhusu niangamie, acha niangamie. Lakini lazima tubatilishe sheria iliyopitishwa kwa njia ya maombi. Kuna vitu vinaweza vikapitishwa kwenye taifa, vikapitishwa kwenye kampuni, vikapitishwa kwenye taasisi, vikapitishwa kwenye mifumo. Vile vitu vinavyopitishwa ikawaathiri watu wengi. Kama ni wewe Mkristo hujui kwamba imepitishwa kwa ajili ya kukuathiri wewe, kwa sababu kumbuka wapitishaji haiwahusu. Bwana asifiwe sana. Kwa nini Wayahudi wametungiwa, wametengenezewa hukumu ya mauaji? Ni kwa sababu walikataa kumsujudia Haman. Hiyo tu, hakuna kitu kingine. Wewe umekataa kuinama mbele yangu, sasa nitakachokifanya ni kuwahukumu kwamba hamjafuata sheria ya kifalme. Kwa hiyo wakahukumiwa kuuawa. Sasa Esther anasema hii hukumu hatuwezi kuitangua kwa sababu ina muhuri wa mfalme. Mfalme akishatia muhuri ni amri inatakiwa itekelezwe. Sasa sisi tunaenda kwa aliye mkubwa kuliko mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda kwa Mungu mkuu ambaye amemweka huyo mfalme hapo. Tunaenda kushtaki kwa bosi wake. Haleluya, haleluya. Wakristo hatupambani kibinadamu, hatupambani kimwili. Sisi tunaenda mbele za Mungu. Tunamweleza nini Mungu? Tunamweleza jinsi yule mfalme wa kuzimu anavyotutesa, jinsi ambavyo anatutumikisha kwenye mambo yake. Tunapomweleza yeye anaingilia kati. Angalia sehemu kubwa tunayotoa, huwa tunatoa maneno kuliko kutoa sala. Hatutakiwi kunung'unika, hatutakiwi kutamka kwa maneno. Wako waliowekwa kutamka maneno, lakini sisi kazi yetu kubwa ni kusimama kwenye sala ya kufunga na kuomba. Sio kila siku utakuwa Mordekai. Wewe unaweza ukawa Myahudi, lakini tayari sheria imepitishwa, Mordekai ndio kiongozi wetu, sisi tufunge na kuomba, Mordekai akaseme. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kuna watu ambao wamewekwa, kuna vitu vingi vimepitishwa kwenye taifa hili vinatutesa, na kuna vingine ambavyo vinatupa amani, sawa, hatuna shida na hivyo vingine, lakini vile vinavyotutesa, tunaona uchumi ulivyobana, tunaona jinsi taifa linavyoenda, wakati mwingine tunakosa amani. Yale yote tunatakiwa kuyasogeza mbele za Mungu kwa kufunga na kuomba. Hiyo ndio ishara ya kwamba tunamtegemea Bwana. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo lazima tuende mbele zake kwa sala, tumaanishe, tuonyeshe kwamba sisi tegemeo letu, matumaini yetu, tunamtegemea Bwana. Na Bwana akishuka anashughulika na ile roho. Ukisoma milango inayofuata ya kitabu hiki cha Esther, utaona baadaye mfalme alibatilisha ile sheria. Baada ya kubatilisha, Haman akaingia kwenye hukumu, Mordekai akapanda. Bwana asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa lazima ifike mahali tumtegemee Mungu, tumuonyeshe kwamba maombi ndio ufunuo wetu wa kusimama mbele ya madhabahu. Pointi ya tatu. Kumtegemea Mungu ni kuweka mipango yetu chini ya maongozi yake. Kumtegemea Mungu ni kuweka mipango yetu chini ya maongozi yake. Kila mtu aliyeko hapa anayo mipango. Ukimuuliza mtu una mpango gani mwaka huu kwa miezi hii iliyobaki, mwingine atakwambia nataka nijenge nyumba au nikamilishe nyumba yangu. Mwingine atakwambia ninahitaji kupanua, kuinua, kuongeza mtaji wa biashara yangu. Mwingine atakwambia ninahitaji kupeleka watoto shule. Mwingine atakwambia nina mpango wa kufanya hiki na hiki na hiki. Kila mmoja ana mipango yake. Katika hiyo mipango yako, wewe kama Mkristo unahitaji kusogeza mipango yako chini ya maongozi yake. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anajua ipi ianze, kipaumbele ni kipi. Wewe kuna wakati mwingine unasukuma unasema ngoja nataka nianze na gari. Mungu anakuambia anza na nyumba. Bwana asifiwe sana. Kwa nini? Mungu ana mpango kamili. Kwa sababu ya uzokuta ikaja sheria iliyopitishwa ambayo itakunyima wewe kukaa kwenye nyumba ya wapangaji. Hiyo sheria itakapopitishwa hautaweza kulala kwenye gari, utaenda kulala kwenye nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kuna mipango ambayo inaweza ikapangwa, na wewe panga ya kwako ukiwa na Mungu. Mungu ili akusaidie kuratibisha na kuweka mipango yako chini ya maongozi yake. Mipango yako ikiwa chini ya maongozi yake inafanikiwa kwa 100%. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia kitabu kile cha Mithali mlango wa 3 mstari wa 5 hadi wa 6. Mithali mlango wa 3 mstari wa 5 hadi wa 6. Neno la Mungu linasema, mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako mwenyewe. Katika njia zako zote umkiri yeye, naye atanyoosha mapito yako. Nachotaka uone hapa, Mungu hajadharau professional ulio nayo. Mungu hajadharau akili na hekima ulizonazo.
Anazipenda akili zako, anazipenda professional yako. Wewe ni daktari, wewe ni mwalimu, wewe ni mtheolojia kama mimi, wewe ni fulani, yaweza kuta kwenye nafasi yako, lakini anasema usitegemee hiyo professional yako yenyewe, lazima umtegemee na Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Umtumaini Mungu katika professional yako ili akuinue kwenye professional yako ufikie malengo yako. Umtumaini Mungu. Mungu anaipenda mtaji wako, lakini usitegemee huo mtaji wako, mtegemee Mungu ili akuinue katikati ya mtaji wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Lazima usimame. Unapomtumaini Mungu, unakaribisha mawazo yake, unakaribisha njia zake, unakaribisha ushauri wake, unakaribisha uongozi wake. Ule uongozi wake ukishuka, unakusaidia wewe kufikia malengo yanayotakiwa. Angalia kitabu kile cha Nabii Isaya mlango wa 55. Kitabu cha Nabii Isaya mlango wa 55 mstari wa 8 hadi wa 9. Isaya 55 8 hadi 9. Neno la Mungu linasema, maana mawazo yangu si mawazo yenu, wala njia zenu si njia zangu, asema Bwana. Kwa maana kama mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu. Kwa hiyo unapomkaribisha Mungu kwenye mipango yako, unakaribisha mawazo yake. Yale mawazo yake yatakuja kuwa ni mawazo ya juu sana kuliko mawazo yako. Unapomkaribisha Mungu, unakaribisha njia zake, unakaribisha mipango yake juu yako. Unashangaa lile kusudi limetimia. Haleluya, haleluya. Mwambie jirani yako, Bwana akuongoze kwenye mipango yako. Rudia tena, mwambie Bwana akuongoze kwenye mipango yako. Faida ya kumtegemea Bwana, faida ya kumtegemea Bwana, faida ya kumtegemea Mungu. Faida ya kwanza, kumtegemea Mungu huimarisha usalama dhidi ya kila hatari zinazokuja baadaye. Kumtegemea Mungu inaimarisha usalama kwenye maisha yako. Unahitaji kuimarishiwa usalama kwenye maisha yako. Unahitaji kuwa karibu sana na Mungu kuliko kila kitu, ili aweze kuimarisha ulinzi juu ya maisha yako ya kesho. Kwa sababu unaweza ukawa hapa uko safe kabisa, uko sehemu salama, lakini hujui baadaye. Ila unamhitaji Mungu aweze kuimarisha ulinzi zaidi juu yako. Kwa nini tunakuja kanisani? Tunakuja kumuomba Mungu ili atusaidie, atubariki. Lakini sio hivyo tu, tunamuomba Mungu atuwekee ulinzi kwenye maisha yetu, aendelee kutulinda. Wiki hii tunasafiri, tunaenda sehemu fulani, tunaenda sehemu fulani, lakini tunahitaji ulinzi wake. Hatuwezi kwenda bila yeye. Wana wa Israeli walimwambia Mungu, usipokwenda pamoja nasi usitutoe hapa. Kwa nini? Kwa sababu walijua usalama wao uko kwenye mikono ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla ya kuanza safari, mtegemee Bwana, mtumaini Bwana, mwalike akulinde kwenye safari yako, mwalike akulinde kwenye utumishi, kwenye huduma, kwenye kile unachokifanya, mwalike. Hebu angalia Zaburi ya 91 mstari wa 14. Zaburi ya 91 mstari wa 14. Anasema hivi, utawakanyaga simba na nyoka, mwana simba na joka utawaseta kwa miguu. Kwa kuwa amekaza kunipenda, basi nitamwokoa. Nitamweka juu kwa kuwa amelijua jina langu. Kwa hiyo pale ambapo unakaza kumwonyesha Mungu ninakupenda, upendo wako kwa Mungu ni ishara ya kwamba unamtegemea yeye. Unapokaza kumpenda, anasema atakuokoa. Utakanyaga simba na nyoka, mwana simba na joka, lakini utashinda, utawaseta kwa miguu yako, utawashinda. Ili uweze kushinda kwenye maisha yako, uweze kushinda kwenye changamoto, unahitaji silaha hii ya ulinzi kutoka kwa Mungu. Mungu anaposhuka na kusaidia, unakanyaga simba. Simba anakuheshimu, anakusaluti. Kwa nini? Una nguvu kuliko yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Nyoka ni shetani, simba ni maadui wanaorarua. Kwenye Agano Jipya anasema utakanyaga nyoka na nge, wala hawezi kukuzuru. Nyoka ni shetani, nge ni wachawi wenye sumu, utawakanyaga. Kwa nini? Wewe una ulinzi. Sehemu nyingine anasema utakula vya kufisha wala havitafanyeje? Havitakuzuru. Kwa nini? Una ulinzi wa kutosha. Wakristo sisi tumewekewa ulinzi. Ndio maana kwenye baraka ya Haruni tunayopokea anakuambia Bwana Mungu akubariki na kukulinda. Ndani ya baraka kuna ulinzi. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima unaposimama imara kumtegemea Bwana, lazima umuonyeshe jinsi unavyompenda na yeye akuonyeshe jinsi anavyokupenda, kwa sababu tunabadilishana. Wewe utampenda Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote. Lakini na yeye atakupenda kwa kumleta mwana wake wa pekee Yesu Kristo atufie msalabani, ili kila mtu amwamini asipotee, wala asije akazurika na simba, asije akazurika na joka, bali awe salama. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Pointi ya pili, faida ya kumtegemea Bwana. Faida ya pili, kumtegemea Mungu hufungua milango mikubwa ya kesho. Unapomtegemea Mungu, milango yako ya kesho inakuwa wazi. Kuna milango ambayo wewe hujui. Kuna hazina zimefichwa mahali, unahitaji Mungu akufungulie mlango ukazione hizo hazina. Ukishaziona hizo hazina unafanikiwa, unastawi. Iko milango iliyofungwa. Lazima ufunguliwe kwa kumtegemea Bwana, kwa kumtumaini Bwana. Mordekai aliona mlango wa Wayahudi unakuja, mlango wa Mordekai kuwa karibu na mfalme unakuja, lakini lazima tufunge, tutangue sheria aliyopitisha ili tuweze kusimama juu ya sheria. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Angalia kitabu kile cha Yeremia 29:11. Yeremia 29:11. Yeremia 29:11. Ninayajua mawazo ninayowazia, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Kwa hiyo kwenye siku za mwisho kuna mlango unaoitwa tumaini, mambo mazuri, baraka, mafanikio. Mungu anatuwazia yaliyo mema. Haleluya, haleluya. Warumi 8, Warumi 8, Warumi 8 mstari wa 28. Warumi 8 mstari wa 28. Anasema nasi twajua ya kuwa katika mambo hayo, katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale walioitwa kwa kusudi lake. Mungu anafanya kazi kuwapatia mema. Kwa hiyo Mungu anatuwazia yaliyo mema. Mungu anatupa baraka za kutosha. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Faida ya tatu, kumtegemea Mungu. Faida ya tatu, kumtegemea Mungu hutupa nguvu ya kusubiri wakati wake. Unajua kuna saa tunakata tamaa na kuchoka, lakini unapomtegemea anakuja anakupa nguvu ya kusubiri wakati wake. Si lazima tu leo ufanikiwe, kesho pia ipo. Bwana asifiwe sana. Yaweza kuta tukawa tunataka spidi kabisa, tunataka tufanikiwe kwa haraka, lakini kumbe Mungu anatuwazia tusifanikiwe leo Jumapili, lakini tufanikiwe Jumatatu. Mungu anatuwazia tusifanikiwe Jumatatu, lakini tufanikiwe Ijumaa. Mungu ana makusudi. Kwa hiyo katika hayo yote unapokea nguvu. Unapomtegemea unapokea nguvu ya kusubiri siku ya Ijumaa. Unapokea nguvu ya kusubiri siku ya Jumamosi. Kwa nini? Kwa sababu mipango ya Mungu ni thabiti, imethibitishwa. Mungu anavyopanga kwamba atakubariki, hakuna atakayeweza kupangua. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Isaya 40, Isaya 40 mstari wa 31. Isaya 40 mstari wa 31. Anasema, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watakwenda mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Wale wanaomngoja Bwana, anasema watapata nguvu mpya, watapokea nguvu mpya, watapokea uwezo wa juu, watapokea nguvu za kupaa kama tai. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Pale unaposimama kusubiri kwa Mungu si kupoteza muda. Upande wa Mungu unaposimama kusubiri haupotezi muda, ni kwamba wakati wa Mungu ndio unakaribia. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wa Mungu ndio unakaribia. Mungu hutenda kwa wakati wake. Akichelewa si kwamba amekataa, yuko njiani kuja. Kwa lazima Mkristo ujue kwamba Mungu wako yuko karibu kuja, yuko karibu kukusaidia, kukubariki, kukuinua. Wakati wa Mungu huwa bora kuliko haraka za wanadamu. Unapokuwa na haraka unapata hasara, lakini unaposubiri, unakuwa na subira, Mungu anakupa kilichoiva. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Wewe endelea kuwatamia hiyo biashara ulionayo. Vumilia tu, acha usichomoe chomoe kwanza. Subiri mtaji ukue. Utaona, maana ukipasua kabla ya siku 21 kifaranga hakitatoka, itakuwa yaiviza. Lakini ukisubiri zile siku ziatamiwe, siku 21, ukasubiri miezi 9, kitu kinazaliwa kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kuchelewa kwa Mungu sio kukataa, ni kwamba yuko njiani anakuja. Theolojia ya Agano Jipya, theolojia ya Agano Jipya inatuambia hatuwezi kumtegemea Mungu bila Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Yesu anakuwa pale katikati kutuunganisha na Mungu. Angalia kitabu kile cha Yohana, Yohana mlango wa 14 mstari wa kwanza. Yohana mlango wa 14 mstari wa kwanza. Anasema hivi, msifadhaike mioyoni mwenu, Mnamwamini Mungu au mnamtegemea Mungu au mnamtumaini Mungu, niaminini na mimi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ili tuweze kupata kwa haraka, tunamhitaji Yesu atusaidie tupate kwa haraka. Ili tuweze kufanikiwa kwa haraka, tunamhitaji Yesu atufanikishe kwa haraka. Angalia mstari wa 6 hapo hapo Yohana mlango wa 14, angalia mstari wa 6. Anasema hivi, Yesu akawaambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Kwa lazima tupite kwanza ofisini kwake. Kabla ya kufika kwenye ofisi ya Mungu, tunapita ofisini kwa Yesu kwanza kumuomba atusaidie. Tunamuomba atusaidie nini? Kupitia damu yake anatuunganisha na Baba. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo tunakuwa wana wa Mungu. Yeye anatupeleka kama wadogo zake. Yeye ni kaka yetu, anatuunganisha na Mungu, tunapata mahitaji tunayoyataka. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Yesu aliyeongea maneno haya yuko hata leo, anasema na sisi. Angalia Waibrania 13:8, anasema Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Kwa hiyo yupo, anaongea na sisi hata kwenye kizazi hiki, anaweza kutuhudumia, anaweza kutusaidia, anaweza kutuongoza, anaweza kutufanikisha. Mali zinaweza kuisha, mali zote tulizonazo zinaweza kuisha, lakini Yesu habadiliki, anabaki pale pale. Pointi yake anayosema utapata mara mia, utaipata mara mia kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Marafiki wanaweza kuondoka kwenye maisha yako, lakini Kristo anabaki kuwa mwaminifu kwako. Kwa lazima ujiatachi kwake, lazima ujiatachi kwake ili uweze kufanikiwa. Kumtegemea Kristo ni kuwekeza maisha yetu kwenye msingi usiotikisika. Unamtegemea kwa imani ya Kikristo ili uweze kupata, uweze kufanikiwa, uweze kustawi, uweze kupata kile ambacho unakitaka. Wapendwa watu wa Mungu, kwa kuhitimisha, Mordekai na Esther na Wayahudi walipita wakati mgumu sana. Sijui kama na wewe unapita kwenye wakati gani kwenye maisha yako. Kipindi hicho hukumu ya mauti ilikuwa imepitishwa kwa kupigwa muhuri. Tena ukisoma hiyo historia, maandiko yanasema kwamba Haman aliwaahidi wale wanaotekeleza mauaji kwamba kila atakayetekeleza mauaji atalipwa talanta 10,000. Yaweza kuta mateso yako yamegharamiwa. Kuna posho zimetolewa, yani ili mtu akutese kwa gharama. Kuna posho zimetolewa ili mtu akuondoe kwenye position ulionayo. Kuna posho zimetolewa ili mtu akunyanyase kwenye maisha yako. Pale ambapo unaona hivyo, unahitaji kumtegemea Bwana. Ufunge na kuomba. Wakati mwingine kataa kula, wakati mwingine kataa kulala, wakati mwingine kataa kukaa. Tembea, zungumza na ulimwengu wa roho ili uweze kuahirisha mauti iliyopitishwa na kupigwa muhuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Jitahidi kusimama imara, kwa sababu unaposimama imara, maandiko yanasema kwenye Zaburi ya 125 ni mstari wa mwisho, Zaburi ya 125 mstari wa kwanza, wamtumainio Bwana ni kama mlima wa Sayuni, hautatikisika bali wakaa milele. Mstari unaofuata anasema jinsi Mungu alivyoizunguka, jinsi milima ilivyoizunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazunguka watu wake. Kwa hiyo wewe una ulinzi wa kutosha pamoja na changamoto utakazozipitia, lakini Mungu atakuimarisha. Utakuwa unafananishwa kama mlima ambao hautikisiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Saidie kumwambia jirani yako, wewe ni mlima wa Sayuni ambao hautikisiki, bali wakaa milele, bali wakaa milele. Hautapeperushwa, hautatetemeshwa, hautanyanyaswa kwenye maisha yako yote. Utakuwa imara kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Utakuwa imara kwa jina la Yesu. Watoto wako watakuwa imara, kizazi chako kitakuwa imara, biashara yako itakuwa imara, huduma yako itakuwa imara kwa jina la Yesu. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi sana. Tulia, tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu, sante kwa neno hili la baraka ambalo umeliachilia kwetu. Tunaomba liendelee kupata kibali ya kutuimarisha ili tuendelee kukabiliana na changamoto na kushinda majaribu, kama ulivyowapa wana wa Israeli, Wayahudi wote ukawapa ushindi kwenye ile vita ya kuhukumiwa na kuangamizwa kwao. Na sisi Bwana tuwezeshe ili tushinde maangamizi yote yaliyoko hapa, yaliyoko mbele yetu. Mungu wa mbingu na nchi, tukashinde kila jaribu kwa silaha uliotupa ya damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Katika jina la Yesu. Bariki watoto wako hawa, wape mahitaji yao, wape haja ya mioyo yao, ili Mungu wasiwe wamekuja hapa bure, lakini waende na kile ambacho umekikusudia sasa na hata milele. Amen.